Huwezi kuipata kwa sasa hivi.
Mm.
Akaniambia mwanangu, mimi hiyo 50,000 ninayo cash kwenye gari. Sijui umenielewa?
Mm.
Ninayo cash rand 50,000 kwenye gari. Mimi nakuamini wewe kutokana na address pale ofisini nakuamini. Twende kwenye gari nikakugea hela, alafu nifanyie mazingira yangu. Wewe tu fanya kazi kiustaarabu kabisa. Sasa bwana, niongezee kidogo, kete ziwe kubwa kubwa kidogo, wateja wanalalamika, maana mimi nawauzia kwa bei ya 20 20, yeye kule anaenda kuuza randi 50 50. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Ni location, yani ni kijijini.
Mm.
Kwa kule nayo madawa ni adimu, kwa anawauzia 50 50.
Mm.
Kwa akawa analalamikia kidogo, ongeza kipimo kidogo.
Mm.
Nikamwambia sasa, ili niongeze kipimo kwa wewe unavyotaka wewe, si tukuuzia sasa kwa bei hiyo ya 20 20. Basi tufanye nikuuzie mimi randi 30 30, ndo nikuwekee ujazo wa kibabe, kete la kibabe.
Mm. Mm.
Akaambia basi kama 30 30 poa. Ina maana yeye kakubali apate randi 20 tu, akiuza 50 apate na yeye randi 20, inamlipa vile vile.
Mm.
Kwa mimi akawa ananipa 30 30, nikamtoa kwenye randi 20. Pale Johannesburg kete pote ni randi 20. Madawa yanavyouzwa randi 20 20. Sasa mimi pale nikamtoa kwenye randi 20 nikamjaza randi 30. Kwa sasa na nikamwambia kabisa nitakuongezea, na maana mfungo wa kete yangu mimi nitakuwa nakupa kete ya kibabe. Hata ukifika huko ukiwaambia bwana kete za sasa hivi zimeshiba, baridi tu, watu watakuwa hawakupingi sana. Afu na kazi nzuri. Tukaingia kwenye gari, niko mimi na Uche, bwana yule bingwa akafungua dashboard pa. Oa, akaona nihesabia hela. Sasa sisi tunajua hela za kawaida zile zenyewe tushazishika sana. Yeye yule alifikiri labda atatutisha mikwala nini? Si unajua zile tutaogopa au vipi? Anatuhesabia hela pa pa elfu huko mbili mpaka 50,000 rendi katimia pa. Kaambia baridi si hizi tushazishika sana mwanangu hizo. Yaani hatuna mapepe nazo wala nini. Basi mwanangu ndio hivyo. Sasa unajua mtoto wa kizuruzuru yule anaona kama sisi wabongo tutamuibia au tutamletea usalama, tupo kwenye gari yake ndani, si unajua zile. Yeye akawa anachukulia labda tutamletea usela na nini, si unajua zile. Hamwezi kama yeye ana mashaka mashaka na wasiwasi. Nikamwambia wewe, sisi tushazishika nyingi tu zaidi ya hizo, acha mapepe, wala usifikirie kwamba sisi kuna lolote litatokea. Wewe ushaamua kufanya kazi na sisi, baridi no sweat, be free. Lete hela zako. Tumechukua zile hela na mwanangu Uche, sasa sikiliza. Tangulia nazo hizi mjengoni, au sio bwana? Mimi nafanya communication ya kazi. Uche akawa katoka sasa pale, anaenda kule mjengoni, akaweka hela juu na kwa mama watoto kwenye flat yetu namba 6. Basi mimi nimetoka sasa pale ikabidi bado hiyo si ndio siku ya pili, kasha kunywa dawa, ndio kasha kunywa dawa, ndio siku tumetoka sasa na simu inalia, ndio huyo tunakuja.
Dozi yake iliendaje wakati huo? Tunataka tuelewe hapo. Mm.
Bado ndio siku ile ile sasa.
Mm.
Anajisikia tu vizuri bado hapo sasa. Hajaanza kusikia mwani tena.
Mm.
Ile dawa iko mwilini. Basi na ndio siku hiyo sasa anaanza dawa tunapewa kichwa chote cha ndosi ya 50,000, mteja 50,000.
Mm.
Basi mimi nikawa tumefanya mazingira ya kazi, nimempigia yule bingwa, tunahitaji mwanangu lete gramu 250 hapa. Njoo na gramu 250 na tunataka mteja anataka kazi. Baridi baridi. Yule bingwa akawa anajiseti sasa huko aje na kazi atuletee. Oh, yule bingwa anajiseti aje na kazi. Kumbe bwana up and down zake yeye za kuja pale, naye si anajulikana na yeye ni dira. Wazee na wanamjua yule.
Mm.
Kumbe anapokuja nini watu wanamfuatilia. Si unajua si hatujui. Oh, akaja kuisha pale pale. Mimi nipo zangu huku kwenye kibanda chetu tumetulia, nipo upande wa pili Kinyamsisi, dogo janja yuko pale golini, yeye kapaki gari kwa pembeni. Oya, ndo anamaliza kuongea na mimi tu, oya mimi ndo nishafika hapa golini. Basi poa, haina noma, nakuja. Oya, ugeni anaisha pale pale. Wazee Hamadi wametia mguu kati, mwanangu, funua boneti gari. Sachi sachi huku na huku mwanangu, sachi huku na huku. Si unajua zile. Anaisha pale mwanangu. Mimi naona hivi namwangalia, hii dogo ananistua bwana, nimemuona yule blaza yule, yule blaza anakujaga na gari anakuletaga kazi. Namuona pale bwana kaisha, nikamwambia usijali mdogo wangu, wewe acha mapepe wala nini yani. Oh, wacha wamalize wewe hapo, yeye mwenyewe ndo atajua atadili nao vipi. Inaonekana huko huko alipochukua kazi ndio katoka na huko huko wamemchoma huko huko. Sema wewe hapo kausha kinyamsisi wala nini? Wala akija na mtu hapo kukuulizia bwana wewe unamjua huyu kali mwambie wewe mkatae yani wewe.
Mkatae. Mm.
Acha mapepe wala nini. Kwa hiyo hapa blaza mimi hawezi kuniletea noma. Nikamwambia wewe tulia, yani hapo wewe tulia. Fanya kama mambo hayakuhusu. Na ndio iko hivyo yani. Baridi. Kweli mwanangu wewe sachi sachi huku na huku, mimi naona nipo kwenye restaurant pale kwa pembeni, goli letu naliona ili hapa ili, yeye anaisha pale upande wa pili, upande wa barabara.
Naona pale mwanangu mara yeye Ahmadi anatiwa bangili, si unajua zile. Anatiwa kwenye kitenga, askari mmoja anashuka anaendesha gari lake ile, gari zinaelekea kituoni. Si unajua zile. Sha wameenda zao kituoni. Yule bingwa mimi kashanigia hela, si unajua zile anataka kazi. Inakuwaje sasa na yule mkulungwa ndo akashaisha. Kaisha afu na kazi alikuwa ndo ananiletea mimi. Si unajua zile. Kaenda zake utua, sasa mimi na discuss huyu hela nikose, lakini nikaona huyu mezali ananiamini mimi na kanipa muda tu nifanye mambo yangu vizuri, nitakapokuwa tayari nimpigie simu. Poa, mimi hela bwana siwezi kuiacha iende. Na hapa cha juu kipo hapa karibuni 10,000 nzima. Mimi ngoja hapa nifanye mazingira tu hapa, nimtafutie kazi yoyote tu hapa. Sijui unanielewa vizuri, nije tu nimfungie maisha yaende. Nikawa sana toka naenda Delivasi sasa kule Delivasi kule ndo kuna watoto wa kichiei, wabongo wote, si unajua zile mitikasi ndio inafanyikia kule chakani yani, si unajua madira kama wote, michongo yote ipo chini kule, umeona bwana.
Mm. Michongo yote ipo chini.
Ikabidi nishuke jikoni sasa kule.
Mm.
Kushuka jikoni kule hela ziko juu mjengoni, si unajua zile. Mwanangu Gucci kazipeleka mjengoni, sisi tumeshuka pale chini tunatafuta kazi sasa ili tukave nafasi pale, yule bingwa wangu kashaisha. Na ulizia ulizia huku na huku mwanangu, kuna mtoto mmoja, mtoto wa Kitanga huyo akaniambia bwana mimi kazi ninayo. Bwana kazi yako nzuri. Nzuri brother, nikamwambia sasa sikiliza. Mimi nahitaji tester kwanza. Nikishaipata hiyo kazi yako nigee tester, ikiwa nzuri nini? Mimi nitachukua hata uzito wa 200 au 250. Tester, wewe unavuta kwani sasa hivi? Nikamwambia mimi sivuti, sema nina mtu wangu ambaye ndo nataka nifanye naye biashara, nataka nimpe yeye avute, akielewa tu nachukua. Sio umenielewa? Basi haina tatizo brother, ngoja nikakuchukulie kwenye gari, nazo kete kadhaa tu za kionjo. Kweli kaenda kwenye gari lake yule janki nini, kaja kachukua kete kama 4 hivi, kanikabidhi. Mimi ikabidi nitoke nazo zile pale nne, nikasema sasa hizi hapa niende wapi hizi? Ngoja nimtafute mjunki yote aliyokuwa mwanangu wa faida, mbongo mwenzangu nini, ili anipe matokeo mazuri kuhusu hii ngoma.
Mtorijo.
Mtorijo. Nikaja hadi maskani kule nini, kuna majengi ndugu zetu wengi tu waraibu, si unajua ndugu zetu wa kibongo wengi tu wameharibikiwa, si unajua zile. Kamchukua mwanangu dogo janja mmoja wa kibongo anaitwa Sudi, nikamwambia Sudi mwanangu, hebu nijaribie hii kete. Yule Sudi yeye anajichomaga sindano.
Mm.
Nikampa Sudi mwanangu, kajidunga vizuri, kajichoma sindano nini, kajidunga, anaisikilizia ngoma. Nikamwambia nakuja mwanangu kuchukua majibu au sio? Nakuja. Nikawa nimezunguka tena upande wa pili kule, nikamkuta mtu wa mende, si unajua zile, mtu wa kufukuza mende.
Mm. Na kukuza mende Davis yule.
Wa kufukuza Davis. Bwana nikaenda mtaa wa pili kule nikamkuta Devi kule anafukuza mende. Nikamkuta Devi kule anafukuza mende, nikamwambia mwanangu, mende nifukuzie mwanangu mende huko kwanza nimwangalie. Kuona unanipa bure mwanangu. Nikamwambia bure hiyo mwanangu, niangalizie mende huyo yuko vipi? Anakimbia au mende mgonjwa mgonjwa huyo akimbii vizuri?
Mm.
Kweli kumweka tu mwanangu ile kumfukuza tu, kweli mende anakimbia vizuri tena. Baba, kiki moja tu afu mende wa njano, si unajua zile.
Mm.
Babu hii kweli kitu. Nikachana naye nikamwambia basi baridi mwanangu, saluti hiyo nimekubariki tu. Mteja tena umpeketea bure.
Mm.
We, saluti blaza. Mizinga yote si unajua zile.
Mm. Vyeo vyote kupandisha.
Kwa vyeo vyote ananipa mimi. Nikaenda mtaa wa pili tena kwa nyuma nikamvuta tena mwanangu mwingine akatoa mtolio wa kuvuta, si unajua ile.
Mm.
Kainyonyea vizuri akawa anaisikilizia sasa. Baba kazi nzuri, si unajua zile, anaisikilizia. Nikawa nimekusanya kusanya matokeo pale na nini, na nikamfuata mwanangu Sudi yule alijichoma sindano, namkuta pale pale tena sindano iko pale inaning'inia mkononi hapa, ye mwenyewe tena pale kazima hapo hapo kalala.
Mm. Mm. Kalala.
Namstua, oa Sudi vipi? Baba unataka kuniua au umekuja kunifanyeje mwanangu? Hichi kitu sio poa. Da. Kwanza hapa yenyewe nilikuwa nishasahau, niongeze kwanza nyingine. Nikamwambia hiyo hiyo tu moja inatosha. Sasa nikupa nyingine si utalala hapa hapa mwanangu, hiyo hiyo inatosha.
Nitalala hapo hapo eh.
Baba mimi nitakuwa sasa hivi nakutafuta, upo kule kule maskani kwako. Nikamwambia usiniletee ugeni bwana, mimi nimekuja tu uniangalizie kikazi changu basi. Akawa sasa anakuja kule anataka vyombo, ananifuata nyuma nyuma.
Mm.
Mimi nikamwambia mwanangu, wewe sasa huyo mtoto wa kitie, nikamwambia wewe baba nipe ngoma. Biashara tutafanya wapi? Anambia sasa sikiliza, biashara hapa mwanangu, mimi inabidi nikakuchukulie machakani na nini, wewe hela unayo? Nikamwambia hela ipo keshi tu, mimi niletee uzito wa 200. Si unajua zile. Hapo yule bingwa naye ananipiga simu. Vipi? Nikamwambia mwanangu usijali, mazingira yako tunakurekebishia kama kawaida. Si unajua yule boss.
Mm.
Ana wasiwasi na mimi. We baza fanya kiustaarabu tu, kete ziwe zimeshiba vizuri tu. Si unajua zile. No sweat.
Mm.
Yule bingwa mwanangu katoka pale, tunaenda kufanya naye biashara. Tukaenda mwanangu mpaka kwake kule, kaenda kachukua skeli na nini ile, tukapima vizuri, si unajua zile. Tukapima vizuri, nikamwambia sasa hapa twende na gari lako twenzetu hadi juu hivyo. Tukaenda hadi juu kule kule tulipofungia mwanzo kule. Tukafika kule mwanangu, tukaingia zetu mjengoni nini fresh. Nikamwambia Sauti hapo wapigie simu wale majanki wa siku ile wale tuliofunga nao wale. Kweli kawarukia. Yaani wewe vipi Rama yuko wapi? Yupo Bongo sasa hivi mwanetu Rama. Alikuwa mfungaji wangu yupo sasa hivi anakaa Yombo.
Mm.
Kampigia simu mwanangu, Rama sikiliza mwanangu njoo. Kuna kikazi hapo mwanangu, njoo tukishambulie fast chap kiuni. Kweli mwanangu ile kachukua Uber fast mwanangu, wewe chukua Uber hapo sisi tutalipa, mwambie akulete pa crane huko. Huu watoto wanakuja mwanangu pa crane, si unajua zile kuja kufunga ngoma.
Mm.
Wamekuja mwanangu, tunaanza kuishambulia ile ngoma. Tunafunga tunafunga mwanangu, tunafunga tu. Oya, zile harakati zote up and down zote zile. Ajisikii hivi, mimi namwangalia yeye Uche, si unajua zile na maendeleo yake.
Mm.
Tumeanza up and down zote mpaka tumemwaga ngoma Kigaeni.
Mm.
Ananiambia na hamu tu, yani ila sisikii aloso, yani sina mwani, sema tu kuona tu mwanangu tu ndio hivyo tu na hamu, yani unajua ile puya, afu kuna smell fulani ngoma ukiimwaga ile.
Mm. Nasikia mm. Mm.
Sasa yule si jana tu na juzi katoka kwa alikuwa anavuta, kwa pale kumwaga tu kwa kuna masa.
Amazing. Mm.
Kanambia sasa leo wenyewe mwanangu mimi hata sitaki kuwashika maduli kwa sababu tulivyomwaga tu ngoma Kigaeni tu hapa, yani imekuja tu ile puya fulani ile harufu, lakini mimi sina mwani wala sisikii arosto, ila tu ulivyomwaga vile mimi naona hapa mimi sitaki kwanza leo niashike. Kama vipi, ngoja nimpigie simu aje mtu mwingine aje akae kiti hicho hapo ili akusaidieni. Nikamwambia vizuri mwanangu, kaa pale. Akakaa Uche pembeni, si unajua zile. Kweli kampigia simu janki moja kutoka kule kule chakani aje kutupa tagi huku, si unajua zile. Oa kama nani yupo hapo fulani tustulie aje. Kweli dogo janja kaja mwanangu mpaka huko kuja kutupa tagi tufunge. Kweli tukawa tunafunga tunafunga, yeye katulia pale anachezea simu tu na nini stories, unajua zile. Tuko chumbani kazi mpaka tumemaliza kuifunga ile. Oya, hajaniambia kwamba ni nyonge wala nini, si unajua kakaa mbali tu kabisa, anashindana na nafsi yake na mwenyewe namwangalia yeye, yani si unajua zile, namchezesha yeye tu, yeye namwangalia yeye.
Mm.
Kweli ile siku mpaka tumefunga ngoma, sio mimi kugusa wala kunusa wala yeye, yani si unajua tumeishinda nafsi kwa ile siku ya kwanza hivyo.
Mm. Mm.
Basi tunarudi sasa, nimewaaga wale kila mmoja nimemgia kete zake nini ile za kuvuta, nimewatoa na hadi 200 200 wale tumeachana nao, tuna kazi zetu kama kawaida. Nikampigia simu yule mkurungwa, "Oya vipi mwanangu, sasa uko wapi?" Nikamwambia mazingira bwana yamebadilika kidogo ya kufanya kazi, njoo mpaka kwenye paki.
Mm.
Paki ni garden, watu wanapokaga kaga mabembea nini kupumzika pumzika, njoo kwenye paki ya huku huku Iblo kuna paki fulani.
Mm.
Sasa kwenye ile paki, ukifika kwenye paki utakuta kwenye kona ya vile viwanja utakuta kuna vinini vishimo vishimo vimechimbwa, afu na majani yamerundikwa rundikwa. Tuta la kwanza la pili, njoo utanikuta hapa kwenye tuta la kwanza la pili, kuna hivyo hivyo vishimo viko pembeni nini, huko watu wamekaa kaa wanapunga punga upepo na nini, wanacheza cheza basketi, si unajua zile kuna garden kama hivyo. Nikawa tumetulia pale, mimi zile kazi nimezichukua kinyamsisi, si unajua zile nimezifunga funga, nikawa nimeziweka pale kwenye tuta la kwanza la pili, afu nimezichimbia chini, si unajua zile nimezipigilia.
Mm. Mhm.
Nampigia simu sasa yule mkurungwa aje, si unajua zile mazingira ya biashara ninapofanya naye inakuwa namuweka tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Leo tukikutana Manzese, kesho tutakutana Kariakoo, kesho kutwa hivyo, yani sehemu tofauti tofauti, si unajua zile kuwapoteza maboa ya serikali na nini, si unajua zile.
Mm. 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 Tofauti tofauti. Mm.
Yani hata nyinyi mkipanga kwamba hao wanafanyaga biashara hapa, basi iwe haiko hivyo. Kwa hiyo mimi nikambadilishia kibao, nikamuita paki siku hiyo, sio tena Shoprite, nikamuita paki.
Mm. Mm.
Mwenyewe akashangaa, wapi? Nikamwambia wewe njoo hapa paki utanikuta. Asa angalia anakuja, mimi nipo na gari sasa, angalia angalia, pita pita pembeni, utaona tuta la kwanza, tuta la pili, tuta la tatu. Ukishafika kwenye tuta la tatu, wewe shuka paki pembeni gari, wewe mwenyewe kaa hapo kwenye tuta hapo nini, afu ile utachukua kinyamsisi, nitakuelekeza mazingira kazi iko vipi. Baidi. Kwa akawa anafuata maelekezo yangu mimi naompa. Kweli nikawa naiona chuma ile inakuja, anavuka tuta la kwanza, tuta la pili, tuta la tatu. Nikamwambia hapo hapo mwanangu kwenye ile tuta la tatu, paki gari pembeni, afu tulia hapo kwenye tuta la tatu nitakuelekeza. Sogea mpaka kwenye mwisho wa hilo tuta hiyo. Kwenye kazi nikawa nimeichimbia kwa sehemu hivi pa. Nilikaa kama hivi afu nikafukua fukua nikawa nimechimbia pale. Nikamwambia sasa hapo nenda hadi mwisho huko namuelekeza sasa. Ukishafika hapo utakuta kuna sehemu kama imefukiwa fukiwa hapo. Fukua hapo.
Mazingira yote utayakuta hapo. Kweli. Ah, anamaliza kufua, anafua mzigo ta. Anakuja nao anautupia kwenye boneti kwenye gari lake kule, kafungukiwa katupa kwa nyuma ya boneti ba, kafunga kaingia kwenye gari.